Ya, unajua nafasi inavyokuwa wazi kwa chama ni kawaida watu wengi wanajitokeza. Nakumbuka hata mwaka 2015 walijitokeza watu wengi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa inavyotokea Zanzibar ni kawaida tu kwamba kwa sababu ile nafasi iko wazi, ina maana unakuta wanachama wengi na hasa wa CCM wamejitokeza kwa ajili ya kutafuta tiketi ya CCM. Kwa hiyo hiyo inaonyesha pia demokrasia ndani ya chama, kwa sababu kila mtu anayedhani kwamba ana sifa na uhuru, alafu majina hayo yatachujwa na atakaye onekana kwamba anafaa, basi anaweza akapewa tiketi ya kuiwakilisha chama katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu inajitokeza. Hata ukiangalia chaguzi kubwa kama za Marekani, nafasi inapokuwa wazi, hata Democrats kwa mfano unakuta walianza wagombea zaidi ya 10, wakaendelea kupungua mpaka sasa hivi tuna Joe Biden ambaye ndio anaonekana kwamba ndio Democrats watamteua. Akisheria anaruhusiwa, lakini watu wanapiga kelele kidogo kwamba inawezekana kwamba kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na ni mwanachama wa chama fulani, labda anaweza akatumia ukereketo wake kukipendelea chama fulani. Nadhani katika mabadiliko ya katiba hasa Jamhuri ya Muungano, kama tukiwa na mchakato wa katiba mpya, hilo swala linatakiwa liangaliwe. Kuna baadhi ya nyadhifa ambazo utasema kabisa kwamba huruhusiwi kugombea nafasi nyingine yote ya kisiasa, kama ilivyo kwa CAG. CAG akishastaafu hairuhusiwi kumteua wala haruhusiwi kugombea nafasi yote ya kisiasa. Sasa ile inamfanya mtu ambaye anahudumu katika nafasi fulani kuonekana kwamba yuko huru, kwa sababu hafanyi akiwa na matumaini kwamba baadaye labda akistaafu anaweza kupewa nafasi nyingine au kuomba tiketi ya chama hicho alichokipendelea, kwa mfano kupata nafasi fulani. Kwa hiyo Jecha katiba inamruhusu, kwa hiyo hatuwezi kumlaumu, lakini anachosema tu ni kwamba inaonekana ni udhaifu wa sheria. Kwa hiyo baadaye inapaswa tuseme baadhi ya nyadhifa fulani, ukishashika nyadhifa hii basi huruhusiwi tena kuteuliwa ukishastaafu, au huruhusiwi kugombea nafasi yote au kuwa mwanachama wa chama chote cha siasa hata baada ya kustaafu, kama ilivyo kwa CAG.